Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya. Haya ni mafanikio bwana ya mtu mzima Harmonize Konde Boy kufuatia kwa release ya video yake mpya kabisa ya moja kati ya track ambazo zimepokelewa vizuri sana kwa mwaka huu, mwaka 2023. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba bwana Konde Boy bwana ameachia moja kati ya banger, yani ni hit song nyingine tena kutoka kwake. Ngoma inakwenda kwa jina la Single Again, moja kati ya ngoma ambazo kwa sasa hivi zinafanya vizuri mno. Yani ni ngoma ambayo inakimbiza to the maximum kwa sasa hivi. So ngoma hii bwana ya Single Again imeachiwa huko YouTube, na tokea ilivyoachiwa tu ilipokelewa vizuri kwa sababu audio ilifanya poa, basi obviously ni kitu cha kawaida kabisa, watu wengi sana tulikuwa tunaelewa kabisa, tulikuwa tunatarajia kabisa kwamba video pia itafanya vizuri, na kweli kabisa bwana, video haijawaangusha mashabiki wa Harmonize, maana video na yenyewe pia imefanya vizuri sana, na mpaka sasa hivi hapa ni kwamba ni moja kati ya video ambazo zinatazamwa zaidi huko YouTube. Yani ilivyoachiwa tu kwanza siku ile, siku ya kwanza kabisa video hii ilivyoachiwa, ni moja kati ya track ambayo ilionyesha kabisa kwamba itakuja kuwa successful kutokana na kwamba ilivyoachiwa tu siku ile ndani ya masaa mawili ikawa tayari ina views 100,000 ngoma hiyo ya Single Again. Kwa sasa hivi tayari ina siku mbili, lakini siku ilivyoachiwa tu siku ya juzi ikawa ndani ya masaa mawili ikawa ina views 100,000, na watu wakaanza kuzungumzia hili swala kuhusiana na mafanikio ya ngoma hiyo. Kwa mfano, kuna mtu hapa alipost akasema kwamba naamini kufikia kesho mapema tu tutakuwa tuna milioni. Umeona? Na kweli bwana, kweli kabisa kesho yake ni kwamba tayari ikawa ina milioni na ikawa iko namba 1 on trending huko YouTube. Yani ngoma hii ya Single Again bwana ikaingia namba 1 on trending YouTube ikiwa na views milioni. So mpaka sasa hivi bwana, sorry, iliingia on trending ikiwa na views, yani muda mfupi tu baada ya pale, maana ilivyokuwa ndani ya masaa mawili ikawa na views 100,000, and then baada ya masaa kama 11 hivi ikawa na views 300,000, na hapo ndipo ikaingia namba 1 on trending huko YouTube, na mpaka sasa hivi hapa bado iko namba 1 on trending YouTube, lakini tayari ina views milioni. Umeona? Kwa sasa hivi bwana ina views milioni 1. Na hata ilivyofika tu ile ilivyoingia tu namba 1 on trending, kuna posti zikaanza kusambaa huko mitandaoni, mashabiki wa Harmonize wakawa wamefurahishwa na mafanikio hayo ya video ya wimbo huo wa Single Again. Kwa mfano, kuna mtu hapa alipost akasema kwamba bwana, haya sasa, kama kuna msanii anayejihisi yeye ni bora kuliko Konde akatoe huo wimbo hapo kwenye trending namba 1, na wapa mwezi mzima, atakayeweza kutoa huo wimbo hapo namba 1 tutaamini kwamba yeye ndiye dereva mkuu wa wasanii wetu hapa Tanzania. Umeona? Haya, so mpaka sasa hivi bado hakuna wimbo wowote ambao umefanikiwa kumtoa Harmonize on trending namba 1 pale YouTube. Lakini pia vile vile ilivyofikisha views milioni, pia kuna pages zikaanza kuposti huko mitandaoni wakiwa wanajigamba hao ni mashabiki wa Harmonize, wakasema kwamba bwana, imagine makamu wa rais wa Marekani anatua bongo tu anakutana na video ya wimbo wake pendwa ikiwa imefikisha views milioni 1 kwa muda mfupi tu na ikiwa inakimbiza namba 1 on trending huko YouTube. Naamini kwamba wakina Biden kama sio okay, yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile baada ya release ya video hiyo kumekuwepo na maoni tofauti tofauti, lakini pia rafiki wa karibu kabisa wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Skales kutoka Nigeria, ambaye na yeye pia ni moja kati ya watu ambao wamefanya remix ya huu wimbo. Skales bwana ameongea jambo, sawa. Skales bwana akiwa kama rafiki wa Harmonize ameongea jambo, na jambo alilolisema Skales, jambo ambalo amelisema Skales bwana ni kwamba kuhusiana na ile video, nadhani Skales naye pia ameitazama na ameona kabisa kwamba Harmonize bwana amefanya vitu ambavyo kama vile vinamhusu ex girlfriend wake ambaye ni Kajala. Na Skales kupitia ukurasa wake wa Instagram akaja akaposti na akaja kucomment kwenye page ya Harmonize akaandika kwamba, akacheka afu akasema ha ha ha, you are crazy Harmonize, I saw what you did there. Yani akiwa anamaanisha kwamba Harmonize bwana una vituko na nimeelewa kitu ulichokifanya hapo. Yani Skales mwenyewe ameelewa kabisa kwamba Harmonize alichokifanya hapa katika hii music video ni kama vile amemuhusisha Kajala kwa namna moja au nyingine kutokana na huyu video vixen. So Skales naye pia anafahamu hii issue, anafahamu vitu ambavyo Harmonize amepitia katika mahusiano yake kwa sababu ni rafiki wa karibu sana wa Harmonize. So ameelewa kabisa kwamba hapa bwana Harmonize alikuwa anatupa jiwe gizani, kama vile hii video alikuwa kama vile anaiportray kuidedicate kwa Kajala. So hicho ndio kitu ambacho Skales amekingamua na akaja kucomment hapa katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize. Lakini ukiachana na hilo, Ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba kuna kitu tena pia tumekiona ambapo huko huko mitandaoni bwana kumekuwa na maneno mengi sana yakiwa yanaendelea kuzungumzwa kuhusiana na video hiyo ya Harmonize, video ya Single Again, kwa sababu kuna baadhi ya watu bwana wanadai kwamba Director Ken kitu ambacho amekifanya katika video hii ni kama vile hakuitendea haki. Hii video ilitakiwa iwe kali sana, lakini ubunifu wa hii video umekuwa ni wa kawaida mno. Bwana, ubunifu umekuwa ni wa kawaida mno na video inaonyesha kabisa kwamba watu hawakufikiria deep. Yani director hapa hakutumia muda wake mwingi kwa ajili ya kuumiza kichwa kutengeneza kitu cha tofauti, kitu cha kipekee katika hii video. Alichokifanya yeye ni katafuta nyumba, kawaweka mule ndani Harmonize na huyu bidada Karen Simba. Alafu baada ya hapo akamtoa Harmonize akampeleka, wakaenda kushuti bichi mpaka video inaisha. So hicho ndo kitu ambacho watu walichoki notice kupitia hii video. Wamedai kwamba kwa video ya wimbo huu hapo ulivyokuwa mkali, kwa sababu tunafahamu kwamba sasa hivi bwana mpaka makamu wa rais wa Marekani wimbo huu anaujua, na amesema kabisa kwamba katika ngoma ambazo anazikubali kutoka Afrika hii ni mojawapo ya Single Again. Lakini video ambayo amekuja kuishuti Director Ken bwana ni video ambayo haikutendewa haki ya huu wimbo, yani ilikuwa haiendani na hii na ukubwa wa hii ngoma. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, kwa sababu hata ukitazama madansa ambao wamecheza humu ndani hawaeleweki walikuwa wanafanya nini. So watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kupitia page tofauti tofauti. Kwa mfano hapa kuna baadhi ya comments ambazo tumekutana nazo za watu wakiwa wanakandia kazi ambayo imefanyika na Director Ken katika video hii ya Single Again. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja anaitwa BBM Mshepu ameandika kwamba bwana, kiukweli hii video sio nzuri, nyimbo ni kubwa, ubunifu wa video hakuna kitu. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli nyimbo ni kali lakini video ni mbovu. Huyu anaitwa Mkulusi_4. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Timothy Mbuti ameandika kwamba bwana, yani mimi kiukweli sijaelewa hapo alichokifanya kwenye video huyo director. Nilitarajia audio ilikuwa ni nzuri sana na nilitarajia kwamba video nayo pia iwe nzuri, lakini kiukweli kwenye video tumepigwa. So hicho ndo kitu ambacho watu wamekizungumza huko mitandaoni, na kuna page imeripoti pia kuhusiana na swala hilo, akiwa anasema kwamba baadhi ya mashabiki wanasema kwamba video ya Single Again ni mbovu, yani haijaendana na audio kabisa. Audio ni kali lakini video ni ya kawaida. Je, una lipi la kusema kuhusiana na hilo? So bwana, kumekuwepo na maandamano, tunaweza kusema hivyo huko mitandaoni, watu wameanza kureact kuhusiana na video ambayo ameitengeneza Director Ken. Kiukweli nikiangalia mimi mwenyewe kuna shot humu ndani, kuna shot mbili tu kali. Unaona? Kama nilivyofanya uchambuzi wa hii video, kama unakumbuka, nilieleza hivyo hivyo, nikasema kwamba humu ndani kuna shot mbili tu kali. Director ambaye alifanya wimbo wa wote ni director mkali sana. Kama angepata fursa ya kufanya video hii angetoa kitu cha ajabu mno. So it is what it is. Lakini kwa upande wa Kenny, humu ndani kaweka madansa walikuwa wanahangaika tu, watu kuona wakiwa wanacheza chochote cha maana. Tumeona of course kulikuwa kuna watu wafupi, at least ile idea ilikuwa ni nzuri ya kuweka wale watu wafupi pale, lakini pia kuna shoti moja ya ufukweni ambayo Harmonize nyuma kama jua lilikuwa linazama, ile shoti ni kali, lakini vinginevyo huku ni vitu vya kawaida sana. So watu hapa kibao wamekuja kuzungumza hivyo hivyo, watu wanasema kwamba bwana, kiukweli video haikuwa nzuri. Kuna mtu amesema na lugha nayo pia inachangia. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ndo maana tunabaki kuwa taifa la watu wa vichwa boga. Okay. Oh, jamaa sijui okay, tuishie hapo. Kuna mtu amesema bwana, sasa hao watu wafupi ndio wanamaanisha single au huyu anaitwa Jenny Mzungu ameuliza hivyo. Kwa mtu anaitwa Victor Chua amesema kwamba Harmonize amefanya audio kali sana, ameimba vizuri, lakini kwenye video haijaendana kweli. Kwa mtu mwingine anasema bwana, okay, so hizo ndo comment. Comment ni nyingi sana ziko negative kuhusiana na hii video. Ukiwa kama mdau unazungumzaje video hii, weka maoni yako katika comment section. Video ina trend na hisi kutokana na ukubwa wa Harmonize na audio jinsi ilivyokuwa nzuri, lakini sidhani kama kwamba kweli video ni kali. Ukiwa kama mdau, hayo ni maoni yangu na maoni ya baadhi ya wadau huko mitandaoni. Wewe una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.